Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Lengo la vyama hivi katika shule, ambayo itakuwa ni kiini kikubwa cha somo langu siku ya leo, ni kumlea mwanafunzi kiroho ili aweze kujua baada ya maisha haya yapo maisha mengine, akiyachezea anayakosa. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Nilijua kwamba kulikuwa kuna wanafunzi toka mwanzoni waliokuwa wamealikwa, lakini pia waliotambulishwa niliwaona. Niombe tena kupata ridhai kuwasimamisha wale wanafunzi. Zamani walikuwa wanaitwa kule sekondari wanaitwa TYCS, lakini haya majina ya sasa kidogo ni magumu. Niombe wale TYCS wa chuo wasimame. Kwa kusema hivyo nafikiri mmenielewa, angalau niwapungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninabarikiwa sana kuwaona mkiwa hapa. Lakini pia niliambiwa kwamba kuna CASFETA. Kama wapo tafadhali tunaomba wasimame ili tuweze kupungiana nao mkono. Wajafika. Niliambiwa kuna UKWATA. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo niliambiwa kuna Islamic pia, kuna walioalikwa. Sisi ni watoto wa baba mmoja, tumegawanyikia kwa Ibrahim tu. Kwa hiyo bado tuko vizuri. Mwenzetu yeyote ambaye ametoka Islamic yuko pamoja nasi hapa, tunaomba aweze kusimama ili niweze kutambua uwepo wake. Hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hivyo, ni washukuru sana kwaya ya mkuu kwa kukubali kunisindikiza kama mgeni rasmi, na mara nyingi wamekuwa wananisindikiza kila ninapowaomba. Mungu awabariki sana kwa kuja. Ninabarikiwa na nyie sana, ninyi hamjui tu. Kwa hiyo Mungu awe pamoja nanyi. Nitambue uwepo wa waumini au washiriki wa kanisa la Usseri, tafadhali pale mlipo msimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pamoja na hayo, ninapokwenda kuongea na hawa TUCASA, ninaomba wale wanaobaki wasimame. Wale wanaobaki TUCASA, wanaobaki chuoni, walioko hapa wasimame. Niliambiwa wanabaki sita, wanne, wengine huenda wako katika majukumu. Basi Bwana awabariki sana. Haleluya. Ninamshukuru sana mzee wa kanisa kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya siku ya leo. Lakini pamoja na kuyasema hayo yote, nishukuru pia kwa chuo cha Mamtukuna kwa umoja wao kwa kunikaribisha siku moja. Nilifika pale, ilikuwa kabla ya corona, na baada ya kumaliza hilo zoezi nafikiri ndio corona ikaja ikatufungia. Wangapi wananikumbuka miongoni mwa wageni kwamba niliwahi kufika pale chuoni? Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Nilibarikiwa sana na uwepo wenu pale, na hata leo pia nimewaandalia tu somo zuri ambalo litawajenga ili kwamba muweze kumjua Mungu anawahitaji kwa namna gani. Na baada ya kusema hivyo, kabla sijaingia katika hotuba yangu ya siku ya leo, nimeisikiliza risala vizuri sana. Sitaongelea sana kwenye swala la mafanikio kwa sababu pale tunaona kwamba TUCASA iko hai. Mungu awabariki sana kwa kazi mnayoifanya. Tunaendelea kuomba kwamba Mungu aendelee kuwaongeza wengine, kwa sababu pia ninyi mnalitia joto kanisa la Usseri. Hii haipingiki na mnachangamsha kama vijana. Lakini kingine ambacho nilikuwa napenda nikiongelee ni pamoja na malengo ambayo mmeyaweka kuwezeshwa, anasema kuwezeshwa kuboresha mfuko wa shule, kumpata mkufunzi, alafu mlezi kutoka kanisani na vitabu Vya Sabato ya Kweli, niombe kusema namba 1, swala la kuwezeshwa na kumpata mkufunzi. Kwa kuwa mara ya kwanza nilikuja pale na kwa kweli hatuna vyuo vingi, tuna chuo cha Huruma na chuo cha Mamtukuna. Hiyo ratiba ya kuwapata wakufunzi inawezekana kwa sababu ninaweza nikaja mimi au akaja Pastor Baraka. Kinachotakiwa ni ninyi wenyewe munitengenezee framework ya kazi, nikiwa na kiongozi wenu hapa, kwamba tumekubaliana kwamba utakuja Ijumaa saa fulani. Kutoka hapo mkuu kuja hapa siwezi kushindwa, kwa sababu miongoni mwa huduma ambazo nazifanya ni pamoja na mafundisho mashuleni kwa ajili ya kuwasababisha wanafunzi wajitambue. Lakini kuna kingine ambacho kimezungumzwa hapa, mlezi wa kanisa. Hiyo ninaomba tu mzee wa kanisa iko chini yake ataitekeleza bila shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ambacho kinaonyesha katika changamoto ni Biblia, roho ya unabii na vitabu vya Kikristo. Basi ili jambo niachie, nitalifanyia kazi, lakini pia niahidi kutoa vitabu 20 vya Sabato ya Kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hivi siku yoyote mzee Shayo akija mkuu nitamkabidhi naye atawaletea kwa ajili ya kufundishia. Kwa hiyo pamoja na mambo yote tutakayofanya leo, nitatoa vitabu hivyo vya Sabato ya Kweli, vitabu 20 ambavyo vitakuwa na gharama ya 70,000. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo yote, ninaomba sasa bila kupoteza muda tuingie katika somo letu la maandiko. Niingie katika somo letu la maandiko ambalo ndio kiini. Kumbuka mahafali hii sio mahafali ya kule darasani. Hii ni mahafali ya kuhitimu kama wanafunzi, ila mnafanya graduation kwamba mnatunukiwa cheti cha serikalini, lakini pia mnatunukiwa cheti cha dini ambacho kinawasaidia ninyi kiroho mtakapokuwa mnatoka chuoni. Cheti kitakuwa ni CV mojawapo ikionyesha kwamba ulilelewa kiroho na unaelewa hatua zote ambazo ni za kiroho unazopaswa kuzipitia ili uweze kulindwa katika maisha yako. Na hii inanipelekea kuwa na kichwa au somo linalosema kijana kujitambua katika changamoto maishani na kumtafuta Mungu. Naomba niweke hicho kichwa kwa namna hiyo. Na katika siku ya leo nilikuwa ninawaza kwamba ninakuja kwa vijana, nitaongea nini na vijana, kwa sababu hawa ni wasomi, na msomi siku zote lazima apate kitu anachokihitaji. Nikajaribu kuchunguza katika maandiko, nikamwona mtu mmoja ambaye amejificha, lakini huyo mtu tukiamua kumfanya au kumuapply katika maisha yetu, tukatembea kama yeye, tutafanikiwa. Haleluya. Tunawafahamu watu kama kina Yusufu kwa kazi nzuri aliyoifanya, kwa sababu wapo vijana ambao kwenye Biblia wanaonekana walikuwa vijana. Yusufu alikuwa kijana aliyesimama imara mwanzo mpaka mwisho, akafanya vizuri. Na kwa nini Yusufu alisimama? Ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Yakobo aliifanya. Kumbuka wakati Yakobo amekimbia akaenda kwa mjomba wake baada ya kununua uzaliwa wa kwanza kwa ufisadi, akakimbia kwa mjomba wake Laban, akakaa kule kwa mjomba wake. Mjomba wake akamtumikisha miaka 7. Na kwa sababu zamani hizo mabinamu walikuwa wanaoana, haikuwa shida kwa Yakobo kumwambia mjomba wake, wewe na mama yangu ni tumbo moja, kwa hiyo ninaomba nimuoe huyu binti aliyeko hapa, na alikuwa ni Rachel, wanamuita Rahel, alikuwa ni Rahel. Basi Labani akamwambia Yakobo, hakuna shida, huyu utamuoa. Alipomwambia utamuoa, tunajua kabisa kilichotokea. Laban alifanya nini? Alikubali kumuoza Yakobo Raheli. Lakini kwa bahati mbaya sana, mikakati ya harusi ikafanywa. Na zamani hizo sio kama siku hizi, harusi za zamani hizo zilikuwa zinafanyika usiku. Na usiku sasa, wewe mwanaume huko ndani unaletewa gizani mwanamke, alafu mlango unafungwa. Na tayari ulishafundishwa mwanamke atakapoingia humo ndani ni nini utakachokifanya. Ndio maana tulikuwa tuna vitu hata kwa Watanzania zamani tulikuwa tuna unyago, jando na vitu vingine.
Amen.
Sasa wakati huo alipokuwa anaingia Yakobo humo ndani, ninafikiri pia kulikuwa kuna story ambazo wanafundishwa. Unajua huko mashangazi wanafanya kazi kwamba huko hakuna kuongea. Ingelikuwa kuna kuongea, dada umekaa naye miaka 7, lazima utaijua sauti hii ni ya Lea na hii ni ya Raheli. Kwa hiyo kule ilikuwa ni kibubububu, chenge humo ndani hakuna kuongea. Asubuhi ukiamka sasa ni swali moja ambalo huwa najiuliza, hakuyaona hata maumbile akajua hapa nimeuziwa kitu ambacho sio chenyewe, au labda walikuwa wanalingana. Hicho bado nafikiria hicho kitu. Sasa ngoja nikwambie. Asubuhi anaamka anakuta yeye alimpenda Rahel, lakini akakabidhiwa Lea. Na alikuwa hampendi Lea kwa sababu ya maumbile yake, sura yake haikuwa nzuri. Biblia inasema alikuwa kidogo ana macho ambayo ana makengeza. Akasema, akamwambia umenitenda nini? Labani mjomba wake akamwambia sisi huku kwetu hatutoi mdogo kabla ya mkubwa. Sasa kama unawataka wote beba na huyu mwingine. Miaka 7 ya utumishi. Kama unanielewa vizuri nifuatilie, kuna kitu nataka ukielewe katika siku ya leo. Katika hiyo miaka 7 ya utumishi akamfanyia kazi Raheli tena. Akamuoa Raheli, akawa na hawa wanawake wawili. Lakini chaguo la Mungu lilikuwa ni Lea, na ndio maana Mungu alikuwa anaelekeza, haikuwa Raheli. Na ndio maana katika safari zao Yakobo anaishi na hawa wanawake wawili mpaka anaruhusiwa kuondoka. Wanaporuhusiwa kuondoka, wote wakawa na safari moja. Ukisoma Biblia yako vizuri, wakaenda wakafika mahali. Walipofika mahali ndipo Labani akaja na jeshi kubwa kumfuata Yakobo, akamwambia sawa, umewachukua mabinti zangu, nimekuoza sawa, lakini sasa kwa nini umeiba miungu yangu? Ndio akamwambia mimi sijaiba miungu yako. Kumbe Mungu hakumtaka Raheli, kwa sababu Raheli bado alikuwa amefungamana na miungu ya baba yake. Unaweza ukawa unaishi maisha ya Kikristo, lakini moyo wako bado umefungamana na miungu ya ukoo. Na hapo utaomba sana, lakini Mungu amekusudia huyo mume anayekuoa awe ni mtumishi wake, lakini wewe binti umefungamana na miungu ya kwenu, ya ukoo. Shida ikaja. Ndipo Laban akaruhusiwa kusachi ile miungu haraka haraka. Akapita kwa nyumba ya Lea akaisachi, hakuiona. Akaja kwa Raheli anasachi miungu, hakuiona. Akafika sasa kwa Raheli mwenyewe. Wanasema Raheli kwa sababu aliipenda sana ile miungu, aliichukua akaificha kwenye punda aliyekuwa amempanda, alafu akakaa juu ya yule punda. Yaani kuliko miungu irudi kwa baba, kwa sababu hii ndio naiamini. Anashindwa kuamini miungu ya baba yake, hii ndio naiamini, akaikalia. Wakati ameikalia, anakuja mzee anatafuta miungu. Sasa shuka ili nikague na hapo ulikokaa. Binti anamwambia baba, huruhusiwi kunikagua kwa sababu mimi binti yako niko katika desturi za kike. Kasome vizuri Biblia. Yaani wanawake, si mmenielewa? Desturi za kike. Kwa hiyo hawezi kumkagua, akamwacha akaenda na ile miungu. Mungu akamuua Raheli akiwa anamzaa mtoto wake wa mwisho anaitwa nani? Benjamin. Kwa sababu tu amefundishwa, lakini ameng'ang'ania ile miungu, na hivyo Mungu hawezi kukubali Yakobo ambaye anaenda kutengeneza taifa kuishi na mtu aliyeng'ang'ana na miungu.
Raheli akafa. Ni matukio ya nadra sana katika zama hizo. Raheli akafa akiwa anazaa, na ndio maana mtoto mwenyewe akamuita Benoni kwa sababu ya uchungu, na baba yake akamuita Benjamin. Kwa hiyo kitendo hicho cha Yakobo kufiwa na mke wake, alifanya maombolezo makubwa, lakini baada ya kuyafanya maombolezo makubwa, kitu cha pekee ambacho kilibaki kwenye moyo wa Yakobo ni kumthamini zaidi mtoto wa Rahel kuliko watoto wengine. Na ndio maana akaishi na Yusufu. Watoto wengine wakiwa wanachunga kondoo kwenye majukumu, yeye yuko na Yusufu. Anamfundisha Yusufu kushika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Yusufu alifundishwa tabia njema na baba yake toka akiwa, kumbuka mama yake alimwacha akiwa mdogo. Kwa hiyo mlezi alikuwa baba. Baba akamlea Yusufu katika hiyo hali. Yusufu akakulia katika hayo maisha, akawa ni mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu asiyekuwa na kona kona. Na ndio maana vyama hivi viko makanisani, vyama hivi vimo mashuleni, ili kwamba pamoja na kwamba unakutana na mchanganyiko wa wanafunzi wengi, wengine ni wapagani hawana dini, wengine ni washawishi, pamoja na kwamba wana dini wanakupeleka katika yaliyo mabaya, lakini vyama hivi bado vinawalea ili muweze kusimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa hilo ambalo Yusufu alilelewa nalo, alikwenda nalo mpaka akawa waziri mkuu wa Misri, mpaka akakubali kupewa mamlaka yote ya Misri kwa sababu tu alikubali kumtumikia Mungu. Leo hii nawapa wito wote mnaonisikiliza, msimwache Mungu, na huyo Mungu atakusaidia kuepukana na changamoto za maisha kama Yusufu. Wakati mke wa Potifa alivyotaka kulala naye, akamwambia siwezi kufanya dhambi hii, nimkosee Mungu anayeona na mume wako asiyeniona, siwezi. Akakimbia. Alipopelekwa gerezani akawa na tabia nzuri mpaka wakamfanya kuwa mkuu wa gereza. Alipopelekwa kwa mfalme akawa na maono mazuri mpaka akafanywa waziri mkuu. Naam, mfalme akasema hata waziri mkuu hakutoshi, wewe ni mfalme, mimi nitabaki kwenye kiti. Chukua muhuri, kwa neno lako nchi yote itafanya nini?
Amen.
Munaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Munaandaliwa kiroho ili kwa neno lako wewe uwe na mamlaka ya kuongea, mapepo yanakimbia. Uwe na mamlaka ya kuongea, wakala wa shetani anakusogelea, anakimbia, na maisha yako yanakuwa mazuri. Sikutaka kumzungumzia huyu Yusufu ambaye tunajua habari yake. Wapo wengine tunaojua habari zao, vijana kama ninyi mlioko hapa mnaohitimu na ninyi mnaonisikiliza huko, kina Danieli waliochukuliwa wakiwa wadogo sana, wakaenda mpaka wakafika ikulu. Walipofika ikulu hawakutamani hata kugusa pombe za mfalme, wakakaa mbali nazo, wakasema sisi tutakula tu vyakula ambavyo ni vya kawaida sana na Mungu ataboresha afya zetu. Hao wakaenda mpaka wakawa mawaziri wakuu katika ikulu. Ni kwa sababu walilelewa katika jamii za Kikristo za Kiebrania kwa wakati huo, wakaenda katika maisha yaliyo mema, wakasafiri katika hiyo tabia, hata walipofika utumwani maisha yakawa mazuri. Hawakutaka kuharibu dini walioipokea kwa wazazi wao, wakaishi katika hiyo dini, wakamwokoa mfalme Nebukadneza mpaka akaokolewa na Mungu. Danieli na wale wenzake watatu wakasimama imara katika Babeli. Sina muda wa kuwazungumzia vijana wengine ambao unaweza ukawafahamu. Kijana ambaye alikuwa naye ni kijana aliyefanya mambo mazuri mpaka akaheshimika. Huyu ambaye ninakuletea katika siku ya leo ni kijana anaitwa Yohana. Anaitwa nani? Hujawahi kusikia habari zake, ila umeona injili yake ikihubiriwa. Huyu ni Yohana ambaye aliandika kitabu cha Ufunuo, akaandika kitabu cha waraka wa kwanza, wa pili na watatu, akaandika injili ya Yohana. Huyu Yohana ambaye ndio somo langu la siku ya leo, huyu Yohana huyu Ninataka uige tabia yake. Haleluya. Huyu Yohana alizaliwa na mzee mmoja aliyekuwa anaitwa Zebedayo. Kama mnasoma vizuri katika Biblia zenu, nenda kasome kitabu cha Mathayo sura ya 27 fungu la 56 na Marko sura ya 15 fungu la 40. Ni vizuri zaidi pia ukawa na kitu cha kunukuu mafungu ili yakusaidie. Yohana alikuwa ni miongoni mwa wana wa Zebedayo. Zebedayo alikuwa ameoa wanawake watatu, lakini mwanamke mmoja alikuwa ni mtiifu sana, mpenzi wa Mungu, aliyekuwa anafuata neno la Mungu. Huyu mama aliitwa Salome. Wale wote wanaitwa Salome ninawapa credit katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Salome alikuwa ni mchaji wa Mungu na ndiye aliyemzaa Yohana. Na wakati ambapo Yohana anazaliwa, alizaliwa na watoto wengine, ndio maana wanaitwa wana wa Zebedayo. Zebedayo alikuwa ni tajiri na alikuwa ameajiri watu kwenye kazi za uvuvi. Na ndio maana Yesu wakati anatafuta alikutana na hawa wana wa Zebedayo, kama jinsi nilivyosema, baada ya kufunga kumwomba Mungu amsaidie watu wa kufanya kazi, akaenda akakutana na hawa wana wa Zebedayo, akawaambia wamfuate. Wakati Yohana anafuatwa na hawa wana wa Zebedayo, unaweza ukaona kitu cha pekee sana. Yesu anamchukua huyu Yohana ambaye ni mwana wa Zebedayo, alimchukua akiwa anavua samaki. Alafu Yohana akamfuata Bwana. Alivyomfuata Bwana akawa mpenzi wa Bwana, anakaa kifuani mwa Bwana wakati wote Yesu Kristo. Na ukiendelea kuangalia, Yohana alishiriki katika huduma zote za muhimu ambazo Yesu alizifanya. Wakati wamekwenda katika ule mlima ambao watu walibadilika sura, Yohana alikuwa na Yesu na alikuwepo pale Petro. Unakumbuka Petro akasema basi tufanye vibanda katika haya maeneo. Yohana alikuwa na Yesu. Wakati Yohana anakwenda kumfufua mtoto wa Yairo na kumponya, Yohana alikuwa naye. Kwa hiyo Yohana alikuwa karibu sana na Yesu, na ndio maana ukisoma vitabu vyake anasema sisi tulimpapasa, sisi tuliona kwa macho. Sio sawa na Luka. Luka anasema mimi nimefanya utafiti nikagundua. Lakini Yohana anapokuambia habari za Yesu anakupa habari. Ndio maana nimempendekeza Yohana kwako leo ili usome habari zake sana. Kama kuna wanafunzi ambao walikaa na Yesu wakapata nguvu kutoka kwa Yesu ni Yohana. Na ndio maana injili ya Yohana katika zile injili za Luka, Marko pamoja na Mathayo zinaitwa Synoptic Gospels. Injili ya Yohana ndio injili rahisi zaidi kueleweka, kwa sababu yeye anasema sisi tuliona kwa macho, sisi tulikuwa na Bwana. Ukisoma kitabu chake kimeeleweka vizuri zaidi, kwa sababu yeye alikuwa pamoja na Bwana. Huyu Yohana alimpenda Yesu sana mpaka siku moja Petro akatabiriwa atakavyokufa. Petro alipotabiriwa atakavyokufa, kumbuka Yohana ni kijana mdogo kuliko wengine wote. Na alipofika kwa Yesu akashikamana naye. Ninataka ninyi mnaonisikiliza, mnaotoka na mnaobaki, jifunzeni tabia ya Yohana, kuwa karibu na Yesu. Leo hii tunakuwa karibu na Yesu kwa kuhudhuria katika vipindi vya dini. Tunakuwa karibu na Yesu kwa kuhudhuria makanisani. Tunakuwa karibu na Yesu kwa kuongea na Mungu kama rafiki kuliko kuongea na wanadamu wengine. Na ukiona mtu anapita-pita mbele kutaka kuingilia ratiba yako, mwambie kaa mbali na mimi shetani, ukikwazo, kama Yesu alivyomwambia Petro. Kwa hiyo Yohana, kwa sababu alikuwa ni mtoto mdogo, alikuwa anachunguza kile kinachofanyika, moyo wake ukaambatana na Bwana, na Bwana hakumwacha wakati wowote kwenye huduma. Ina maana ukisikia kuna huduma ya maombi kanisani, nenda. Ukisikia kuna kazi inafanyika kanisani, nenda. Ukisikia kuna jambo lolote la kiroho linalofanyika, nenda. Hicho ndio kilichosababisha Yesu akampenda Yohana.
Na Yohana kama kawaida alikuwa anakaa kifuani mwake. Kumbuka wakati anamsaliti Yesu, Yohana alikuwepo pale kifuani. Na yeye ndiye Petro akaanza kumwambia, wewe uko karibu hapo, hebu muulize ni nani tumshughulikie hapa. Wakati Yesu anaenda kuchukua hatua akasema mmoja wenu atanisaliti. Lakini Yohana anaonekana amekaa kifuani pa Yesu. Maana yake ni kwamba mtu yeyote anayekubali kuandamana na Mungu licha ya changamoto za mazingira. Changamoto za mazingira ni kama hizi ambazo ninyi wanafunzi mko shuleni. Kuna changamoto nyingi za kimazingira ambazo utampata rafiki asiyemjua Mungu, ambayo unaweza ukafika mahali ukashawishika kufanya mambo ambayo hayamtukuzi Mungu. Lakini ukiwa umekaa vizuri kifuani mwa Yesu, hauwezi ukafanya jambo lolote baya. Sasa sikiliza hii. Baada ya Yohana kuishi kifuani pa Yesu, tunaona wakati fulani Yesu sasa amefikia hatua ya mwisho karibu na kusulubiwa kwake. Akaanza kumtabiria Petro, akamwambia, wewe bwana, siku ya kufa kwako wewe Petro, utashikwa na wanaume wawili, watakupeleka, hautajua wanakupeleka. Akimaanisha kwamba Petro alikamatwa, akatundikwa katika msalaba, akageuzwa kichwa juu, kichwa chini, miguu juu, wakati anasalitiwa na Warumi. Kati ya miaka ya 60 AD kwenda 70 AD ndio mahali ambako Petro aliuawa kwa kusulubishwa, kichwa chini, miguu. Yesu akamtabiria akasema, wewe utabebwa, utajua unakopelekwa na utakufa. Petro akapata wivu, akamgeukia Yohana kwa sababu alikuwa anajua Petro alitaka apendwe, alikuwa anajipendekeza, ila Yohana alikuwa tayari yuko kwenye moyo wa Yesu. Ukikaa karibu na Yesu, ukikaa karibu na neno hili, utakuwa karibu na Bwana na atakusaidia. Petro akaulizwa jambo. Wakati Petro anaulizwa hilo jambo, Petro naye akasema, je, na huyu? Yesu akamwambia, ikiwa ninataka aishi milele ya kuhusu nini? Si mlishasoma hiyo sehemu? Kwa hiyo Yohana anaonekana kutetewa na Yesu si kwa sababu ya yeye alipendwa zaidi, ila ni kwa sababu ya kawaida yake ya kukaa kifuani mwa nani? Alafu akiona Yesu anafanya huduma anakwenda. Kuna mtu mmoja anaitwa Eusebius, nenda kaangalie pamoja na Theophilus. Hawa ni wale wazee wanaitwa Church Fathers. Eusebius aliishi wakati wa Yesu, mwishoni mwishoni wakati wa Yesu, lakini Eusebius maisha yake mengi ameandika habari za mitume kwa sababu Eusebius aliishi wakati wa mitume. Hata wakati ile baraza lilifanyika Yerusalem, wakati ambapo kulikuwa kuna kesi ya waliotahiriwa na wasiotahiriwa, Eusebius alikuwepo. Kwa hiyo kama kuna mwanahistoria mzuri unayemhitaji ya kuandikia habari za mitume wa kwanza ni Eusebius, ambaye aliandika hizo habari wakati wa wanafunzi kuanzia mwaka 34 AD kwenda mpaka mwaka 100 AD hapo. Eusebius aliandika hizi habari. Eusebius anasema kwamba Yohana baada ya Yesu kufa, yeye ndiye aliyepewa jukumu la kumchukua Bikira Maria aliyekuwa mama wa Yesu. Labda huwezi ukaelewa vizuri. Yesu akiwa pale msalabani wakati anasulubiwa, kabla hajasema Eloi Eloi lama sabachthani, alimwangalia Yohana na katika, unajua kuna kitu cha kujifunza. Kama kuna kitu ninachohitaji ukielewe kwa siku ya leo kuliko vingine vyote, ni kumfuata Yesu licha ya changamoto. Nimesemaje?
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV. Subscribe kupata vipindi vyetu. Bonyeza kitufe cha subscribe. Bonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment kwa vipindi bora na vya uhakika.